Biashara, mafuta ya kujenga vioski, mafuta ya kujenga nyumba mpya, mafuta ya kujenga vitu mpya, mafuta ya kujenga biashara mpya. Wako wapi?
Kanisa ya Newlife Prayer Center and Church Nandi inakukaribisha kwenye ibada ya mafuta, yani anointing service.
Hapa nikupake mafuta ukuwe ya lita. Nimekuja hapa nikupake mafuta uamuke. Leo yeyote atakunguza nikikupaka mafuta, kama kuna biashara ishe.
Ibada ya mafuta ya upako. Kisha Samueli akaitwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku hiyo. Je, unahitaji neema mpya, nguvu mpya, kufunguliwa na mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Usikose ibada hii ya upako na maombi ya nguvu.
Aliyekamata maombi yako aanze kuiachia hiyo mikono iwake moto. Aliyekamata pesa yako, hiyo mikono iwake moto. Aliyekamata biashara yako, hiyo mikono iwake moto. Aliyekamata nyumba yako, hiyo mikono iwake moto. Moto, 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 moto kwa miguu, moto kwa mikono. Hizo maroho ya giza ipigwe moto, iwake kila mahali. Chochote ambacho walikulisha wakakulisha kwa ndoto, masaa kama haya ipigwe mara moja kwa radi ya moto.
Uponyaji, ukombozi,
Moto ya mafuta, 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 saidia huko, moto ya mafuta.
kufunguliwa na nguvu mpya za kiroho.
Ipigwe, ipigwe haraka, ipigwe haraka, ndoa ipone, ndoa ipone, ndoa ipone, ndoa ipone haraka, ndoa ipone haraka. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Jumapili tarehe 24 Mei, Newlife Prayer Center and Church Nandi na kukaribisha. Huduma itaongozwa na Apostle George Muli. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii TikTok Live Apostle George Muli, pia kwenye Facebook George Muli. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi 0769879932. Njoo upokee mguso wa Mungu, njoo upone, njoo biashara yako ikainuke, ufanyike nyota. Karibu sana.